Na uhali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye dakika 90. Hapa ndio mahali pekee Afrika Mashariki na Kati ambapo tunaketi kujadili michezo ambayo itakuwa imepita, lakini mbali na hapo pia tunayo matukio kadha wa kadha ambayo yamejitokeza. Tutaangazia kwenye michuano ya Azam Sports Federation, lakini kikubwa ambacho leo tutakwenda kukijadili ni baada ya draw ya CAF kwa maana ya kupanga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, lakini bila kusahau michuano ya klabu bingwa barani Afrika, nani anakwenda kukutana na nani. Lakini mbali na hapo pia wachambuzi wako hapa studioni kwa ajili ya kutoa tathmini na uchambuzi wa kina. Mimi ni Hassan Ahmed, nina furaha bojobojo leo. Ni kwa mara ya kwanza toka nizaliwe nimekaa meza moja na Charles Abel, Michael Hyera pamoja na Mwamnyanyi Geoffrey. Yani kukaa kwa pamoja hivi watu watatu toka nizaliwe, hii ni mara ya kwanza kabisa. Charles Abel, mambo vipi?
Naam ndugu yangu. Vipi shwari?
Uko fresh?
Mambo yanaenda?
Nimefurahi kukuona.
Na mimi nimefurahi pia ndugu yangu.
Imekufurahisha hiyo, hii ndo mara ya kwanza toka nizaliwe.
Amefurahishwa na bojo bojo.
Wewe mtu na rekodi zako za ajabu ajabu wewe. Yaani zile rekodi za mchongo mchongo tu.
Ni kweli lakini Charles, wewe unasemaje?
Anatafuta tu ionekane ziwe rekodi.
Yaani limradi tu hiyo rekodi.
Yaani mimi toka nizaliwe ndio leo nakaa na Charles Abel, Michael Hyera na Geoffrey Mwamnyanyi kwenye kipindi cha dakika 90.
Kwenye kipindi cha dakika 90. Ah.
Mwambie tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu.
Tangu kuumbwa.
Kwa misingi ya ulimwengu.
Umemsikia bwana. Hyera vipi?
Niko sawa sawa.
Uko fresh?
Niko vizuri.
Bwana, huyu jamaa nimemfuatilia na mwaka wa pili sasa hivi namfahamu. Ukienda kwenye nambari yake ya simu WhatsApp kule, kuna sehemu ya kuandika jina lako. Huyu bwana amejiita Brazilian.
Huyu
Huyu bwana ni Brazilian.
Ni kweli.
Atatuambia leo kwenye dakika 90.
kimsingi hapa ana majonzi sasa. Yaani unajua Waisraeli wana msemo wao mmoja wanakuambia kuna kauli ikitolewa haina maana hivyo ilivyotolewa, ila ina lengo vingine.
Yaani huyu Ndio.
Yaani kwa mfano mtu akwambia huyu hampendi Messi.
Ndio.
Maana yake kwa upande mwingine huyu anampenda Ronaldo.
Kwenye watu wanaosoma literature wanasema ni iron statement.
Hayo ni statement ya. Kwa hiyo maana kwa maana kusema huyu ni Brazil, maana yake hapo alipo ana majonzi kwa sababu timu yake imetolewa.
Ana majonzi makubwa. Bwana Geoffrey Mwamnyanyi, siku nyingi sana zimepita hatujakaa pamoja.
Naam, naam. Kweli.
Basi niseme kwa chata na tamwa, kwa kufurahishwa na kwa kupendezwa.
Nami nimepokea mujarab kabisa.
Umepokea eh?
Sina tashwishi yoyote juu yako.
Bana mtazamaji, hao ndio wachambuzi wangu wa zamu siku ya leo, na kama ambavyo imekuwa ada, tunakusihi endelea kusalia nasi huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa ndani ya dakika 90 30 30 zinakuwa tatu, tukichambua na kudadavua yote ambayo yatakuwa yamejitokeza. Usibanduke. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, sogeza kiti karibu, sogeza glasi ya maji ama sharbati ya tende ili uweze kufahamu na kushushia taratibu wakati tukiendelea kukupa vitu vingi ambavyo vimeendelea kwenye viwanja, kwenye kipindi hiki cha dakika 90. Kabla ya yote tuanze na Young Africans. Hii ndio ilikuwa timu ya mwisho cha Zabel. Yes, kucheza mchezo wake wa mwisho wa ligi kuu ya NBC kumaliza mzunguko wa kwanza, kwa maana ya Young Africans wakicheza michezo yao 15 kama ambavyo ilikuwa timu zote. Young Africans wamecheza mchezo wake wa mwisho
Sio Yanga tu. Yaani Yanga na Namungo ndio zilikuwa timu za mwisho.
timu za mwisho. Sawa.
Sababu wasema walicheza maana yake walicheza peke yao.
Hujambo lakini.
Si jambo.
Yanga ikatakata na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya mwenyeji wake Namungo, mchezo ukipigwa kwenye uwanja wa Majaliwa pale Ruangwa mkoani Lindi. Lakini kabla ya hapo pia matokeo hayo yameifanya Young Africans kufikisha alama 38 na wakiketi kwenye kilele cha msimamo wa ligi. Nafasi ya pili ni Azam yenye alama 35 huku Simba akiwa nafasi ya tatu mwenye alama 34. Geoffrey Mwamnyanyi, nikianza na wewe ambao umekaa upande wangu wa kushoto, Young Africans msimu huu namna ambavyo wamekwenda kucheza katika mchezo wao wa mwisho wakiwa ugenini kwenye uwanja huu wa Majaliwa, performance wise ya Yanga, namna ambavyo wamecheza na idadi ya magoli ambao wameshinda katika huu mchezo, sasa wamekaa kileleni wakimaliza raundi ya kwanza.
Wanastahili kwa sababu wanaonyesha sifa ya mabingwa watetezi.
Ndio
Unapokuwa bingwa mtetezi, moja kati ya alama wanatakiwa kuionyesha ni kukusanya point kwenye maeneo ambayo wengine hawadhani kama unaweza kuzipata hizo point kirahisi.
kabisa,
Kwa hiyo anachokifanya Yanga Afrika, nafikiri ni mara ya kwanza kushinda Ruangwa.
Ruangwa kabisa,
Na kwa mantiki hiyo wanakuthibitishia kwamba zile points ambazo walizikosa katika misimu ambayo pengine walishindwa kuwa mabingwa, sasa wamefanikiwa kuzikusanya.
ndio ndio
Na matokeo haya yanamrudisha pale juu kileleni, kwa sababu Kwa kipindi cha hivi karibuni imekuwa ni nadra sana kuona mtu anabakia kileleni kwa ndani ya wiki moja.
kileleni, Wiki moja.
At least anakuja huyu anaondolewa, anakuja huyu anaondolewa.
Ndio.
Ilikuwa pia kwa faida ya michezo hii yenye utofauti. Kwa maana kwamba Yanga alikuwa na baadhi ya viporo, Simba alikuwa na viporo vyake, Azam akija kucheza kila mtu alikuwa anacheza kwa namna yake.
Sawa sawa.
Lakini msawazo wa idadi ya michezo baada ya kutokea inathibitisha kwamba Yanga yuko tayari kugombania au kutetea kile ambacho alikipata kwa msimu wa mwaka jana.
Ndio. Charles, mechi ya mwisho ya mzunguko wa kwanza Young Africans wako ugenini na wamekwenda kuvunja rekodi. Hii ni kwa mara ya kwanza Young Africans wakipata ushindi dhidi ya Namungo uwanja wa Majaliwa. Namna ambavyo umeiona Young Africans ikicheza kwa dakika zote 90, bao likifungwa na Yannick Bangala na ndio bao lake la kwanza kwenye ligi.
No.
La pili.
Bao lake la pili kwenye ligi.
Yeah. Ya, kwanza kwa uwanja wa Majaliwa hii ni mara ya pili Yanga anashinda. Mara ya kwanza ilikuwa kwenye FA wakati
FA kwenye ligi kuu.
No, kwenye ligi kuu tunasema ya.
kwenye ligi kuu ni mara ya kwanza anashinda.
Mwandamizi vipi? Ujambo lakini? Uko sawa sawa eh?
Sijambo. Sijambo.
Ndio.
Ni statement ambayo Yanga wanaitoa kwenye ligi kwamba pale ambako tuliishia ndio tunapoendelezea.
Tunapoendelezea.
Unajua mimi naamini katika consistency. Yaani consistency ndio inaweza kutoa picha ya timu ipo katika mwenendo gani, kwamba inaweza kushindania ubingwa au kutetea ama inaondoka katika mstari.
Wakati gani? Ndio. Ndio.
Sasa ukiangalia Yanga walipoteza dhidi ya EF, lakini pamoja na kupoteza baada ya hapo wakafanya comeback katika mchezo uliofuata dhidi ya Prisons na baadaye wakaja kushinda mchezo huu dhidi ya Namungo.
Yeah. Uliofuata. Ndio.
Na michezo hiyo miwili baada ya kupoteza dhidi ya EF ni michezo ambayo sio tu walipata ushindi, walidominate mechi kwa muda mwingi wa mchezo.
Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo inatoa ishara kwa jinsi gani Yanga bado sio timu ambayo bado ni timu tishio katika mbio za ubingwa wa ligi kuu. Yaani kwa sababu tunapima ubora au yani ubora wa timu na malengo yake na ukubwa wa malengo yake pindi inapotoka kupoteza mechi.
Mcheza mechi.
Ina react vipi baada ya kupoteza mechi, na hiki ndicho ambacho tukikiona.
Sawa sawa.
Of course ukitazama mchezo kwa mfano dhidi ya EF haikucheza vizuri na ikapoteza. Lakini ukubwa wake kaja kuonesha katika mchezo dhidi ya Prisons ambao pamoja na ugumu na ambao Prisons walionyesha wakaja kufanya comeback.
Ndio.
Na mchezo dhidi ya Namungo ni mchezo ambao waliudominate kwa tunaweza kusema kwa zaidi ya 90%. Yaani kulikuwa na dalili zote kwamba Namungo atapoteza mchezo tangu mpira unaanza.
Haikuonyesha kwamba Namungo alikuwa nyumbani ile siku, kama Young Africans ndo alikuwa nyumbani kwenye ule mchezo.
Yes, of course. Yes, of course.
Young Africans wanacheza katika huu mchezo bila ya kocha wao mkuu Nasreddine Mohamed Nabi, na Cedric Kaze alikuwa kwenye bench. Umeona kuna athari yoyote ambayo imejitokeza kwenye huu mchezo tofauti na anapokuwa amesimama kwenye benchi wakisaidiana kwa karibu Nabi pamoja na Cedric Kaze?
Labda athari ambayo niliona ni kwamba labda Yanga ikupata ushindi mkubwa tu.
Ushindi mkubwa.
Kwa sababu ukiangalia namna ambavyo wali outclass Namungo, yaani Namungo walizidiwa yani katika dakika zote 90.
Michael Hyera, unaitazama Young Africans wapo kileleni, pointi zao 38, wanafuatiwa na Azam wenye alama 35, inakuja Simba yenye alama zake 34. Bado unaamini kabisa kwamba ubingwa wa ligi kuu bado ni mbio za farasi watatu?
Ya, kwa huo mgawanyo ambao umeweka hapo na tofauti ya alama ambazo wanazo, ukimtazama Yanga, Azam na Simba, unaweza kuona bado kuna nafasi hizi timu zote kuwania ubingwa pale ambapo zitakuwa zimetimia mechi 30 kwa kila mmoja. Na utatoka hapo utaangalia hao ambao wanafuatia huku chini, hauoni kama kuna timu ambayo inaweza ikaja kupindua meza kwenye msimu wa pili, kwa maana hao Singida Big Stars na Namungo wenyewe, Mbeya City na timu zingine ambazo zinafanana na zile ambazo zinaweza zikarejea kwenye ubora na kupambana kwa ajili ya ligi. Kwa hiyo kuzitaja hizi timu tatu ambayo ni wakubwa na wameonyesha kwamba wameweza kufanya kitu kizuri, ni timu ambazo unaona kweli hawa wana dhamira kuweza kupata matokeo mazuri pia kwenye mechi ambazo zinasalia. Na utaangalia pia hata kwenye raundi ya kwanza ambapo wamecheza, utaangalia uwiano wa kufunga na kufungwa. Unaweza ukawa unaona jinsi ambavyo Yanga katika mechi 15 ambazo amecheza amepoteza kwenye mchezo mmoja peke yake, lakini pia utamtizama Simba naye pia amepoteza kwenye mchezo mmoja peke yake, wakati ambao Azam amepoteza kwenye michezo miwili na amesali kwenye michezo miwili. Kwa hiyo bado unaweza kuona kwamba kwa namba hizo wao wanakuwa na advantage kubwa zaidi kuliko ambao wanafuatia ambao wanapoteza michezo mingi.
Hivi ule mchezo wa Yanga na Ihefu ama Ihefu na Yanga ndo Yanga alipoteza ndo ule tu unaozungumza?
Ya, ndio kapoteza mchezo huo pekee.
Sawa sawa, tugeukie upande wa pili wa shilingi na hapa tunaangazia michuano ya Azam Sports Federation, kombe la shirikisho, ambapo tumeshuhudia timu zote 16 za ligi kuu ya NBC zikiendelea katika hatua ambayo inafuata kwa maana ya hatua ya 32 bora kabla ya kwenda kuitafuta hatua ya 16 bora. Bana, tumeshuhudia Namungo na Kitayosce Chazabel, mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, na mechi hii ikaenda ikaamuliwa kwenye hatua ya mikwaju ya penalties, ambapo tulishuhudia penalties zikiwa tatu za ushindi kwa Namungo na moja kwa upande wa Kitayosce. Lakini mechi nyingine ngumu ilikuwa ni baina ya Polisi Tanzania dhidi ya Nyika FC, ambapo hapo walikutana wafunga buti. Tukianza kuangalia namna ambavyo timu za ligi kuu zikiperform kwenye timu za madaraja ya katikati, unazungumzia huko kwenye ligi daraja la kwanza, unazungumzia mabingwa wa mikoa, timu zote za ligi kuu zimefanikiwa kutangulia kwenye hatua ya 32 bora ambayo ni hatua inayofuata. Ulitarajia kuziona timu za ligi kuu zote zikifanikiwa kwenda hatua inayofuata kwa namna ambavyo timu zimejiandaa?
By the way, nilitarajia kwa sababu kwanza level ya ushindani ambayo ipo katika ligi kuu na maandalizi ambayo zimekuwa nazo
Ndio.
yametengeneza utofauti mkubwa sana wa ubora kati yao na timu za madaraja ya kati na ya chini. Na hili unaweza ukaliona hata katika michezo mingi ambayo imechezwa ya ile kombe la Azam Sports Federation.
Mchezo
Ukitazama timu ambazo zimeleta competition hizo ni umezitaja Kitayosce pamoja na Nyika. Kitayosce ni timu ambayo hata katika ligi daraja la kwanza inafanya vizuri.
Tukitaja kwa mapungufu unaweka na moja kidogo Dar es Salaam tunaingia nayo.
Umeona? Inafanya vizuri. Kitayosce inafanya vizuri katika ligi daraja la kwanza, ni moja mwa washindani ambao wanagombea kupanda ligi kuu.
kabisa.
Na ukiangalia kikosi chao kina wachezaji wa kigeni takriban 10.
10
Yaani sio, unanielewa? Yaani unajaribu kuona ni kwa jinsi gani hawa Kitayosce hawajatengeneza gepu kubwa kati yao na hizi timu za ligi kuu.
wamejiandaa
Lakini ukiangalia kwa maana ya Polisi, Polisi yenyewe bado imekuwa na struggle kwenye ligi.
kabisa.
Maanake kwa timu kama Nyika inaona kwamba ni inaingia ikijua kabisa kwamba haina, yani hata pressure inakuwa sio kubwa kwao, kwa sababu aina ya timu wanakutana nayo, wana baadhi ya wachezaji ambao wengi bado hawajawa na ile quality ya kupambana katika level ya ligi.
Ndio.
Lakini ukifuatilia mechi zingine wewe mwenyewe unaweza ukaona aina ya vipigo ambavyo vimetoka kwa timu za ligi kuu kwenda kwa timu za madaraja hayo ya chini, unaona kabisa kuna gepu kubwa, kwanza kuanzia la maandalizi, ubora na hata kimbinu ndani ya uwanja. Kwa mfano mimi nitatolea mfano mmoja. Tuchukulie timu kama Eagle ambayo imecheza na Simba, tuchukulie timu kama Malimao iliyocheza na Azam, tuchukulie timu kama Kurugenzi ambayo imecheza na Yanga.
Simba, Malimao
With due respect kwa makocha wa hizo timu. Yaani kile ambacho wamekifanya mpaka wamefika stage hiyo tunawapongeza.
kabisa.
Lakini unategemea unapokutana na timu kama hizi tatu kubwa, ukiangalia level ya timu yako na level ya hizo timu, kitu cha kwanza ni unaingia na mpango wa kuhakikisha usipoteze kwa mabao mengi dhidi ya hizo timu.
Sasa huyo ni Charles Abel. Geoffrey Mwamnyanyi, Azam imepata ushindi wa kishindo, yalikuwa ni mabao 9 kwa buyu, mabao 9 kwa nunge au 9 kwa sufuria dhidi ya Malimao FC kutoka Rukwa. Azam ingepata mabao zaidi ya 9 yale ambayo wameyafunga kwa namna ambavyo Malimao waliingia kuwakabili Azam, ama mabao haya 9 hukutegemea kama Azam wangeweza kuyapata?
Kwanza ambacho kimetokea nilichokigundua kwenye michuano ya safari ya Azam Confederation, kuna mentality imeingia kiushindani ya userious umeingia kwenye timu ambazo zinacheza hii michuano.
Ndio. Kiushindani.
Kagua vikosi vyote ambavyo vimeingizwa safari hii. Azam mwenyewe hawakuingiza tu kikosi labda tunasema kikosi cha pili, hapana. Walichanganya. Simba waliingiza kikosi almost robo tatu ni kile ambacho kinaanza.
Kinacheza kwenye ligi kuu.
Yanga Afrika wakachanganya. Ukiwaangalia hawa ambao tunasema ni title contenders kwenye NBC Premier League, kila mmoja aliingiza mguu wake wa shingo, mguu wa roho.
Ndio.
Sasa ikishafika hapo full mkoko.
Unaweza ukasema full mkoko.
Ikishafika hapo kinachokuja kutokea ni tactics na techniques.
Ndio. Ndio.
Kwamba tactically kwa namna ambavyo wachezaji wamekuwa bora kwa kitimu, wamekuwa bora kwenye technical bench, ubora wao kwenye namna ambavyo wamekuwa na hiyo competition level kwenye michuano hii na watu wanaokutana nao, automatically ilikuwa inaenda kuwaondoa timu hizi ambazo nasema za ligi ya mikoa, sijui ligi daraja ya kwanza kwa maana ya championship, walikuwa wanapitia hiyo challenge.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Malimao nafikiri Chazi amesema vizuri kwamba kule walikotoka,
Na nasikia Chazi pia ni kiongozi wa Malimao huyu bwana.
Ndugu yangu, mimi
na kuna ndugu yangu hapa pia ni kiongozi wa Malimao.
ni mkazi wa nyumbani kabisa, makazi yangu mimi ni Boko, kata ya Bunju.
Kwa huna mahusiano yoyote na Malimao.
Nisikilize basi kwanza. Kata ya Bunju, nisikilize basi kwanza.
Kwani kwake
Natoka kata ya Bunju, jimbo la Kawe, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam.
Mzazi wangu mmoja ni Singida, mzazi wangu mmoja anatoka Lindi. Hebu niambie ndugu yangu, uhusiano huo unaotokea wapi?
Wala kama umetoa panga.
Amejitokea, yani ametoa silaha yake ya mwisho kujitokeza.
Yaani uhusiano huo na Malimao unatokea wapi?
Unaweza ukawa kiongozi tu.
Alikuwa anazungumzia malimao ya mti uliopanda nyumbani kwenu.
Labda ukiniambia.
Anyway, nilikuwa nikimchachawiza Charles Abel. Michael Hyera, tumalizie kwa hili. Ni ishara ya nini na ina maana gani kwa timu zote 16 ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC kufanikiwa kwenda hatua ya 32 wakitafuta nafasi ya kutinga hatua ya kuingia kwenye 16 bora? Ligi yetu imekuwa tofauti ya madaraja, ni ishara ya nini na je, ina afya kwa soka letu kwa maana ya NBC Premier League
Ya mimi mwishoni hapo kwenye afya nafikiri ina afya kwa sababu mpira wa miguu unajua ni mchezo ambao yani haijalishi unacheza na timu ya aina gani, ukifungwa umefungwa.
kiasi gani? Ndio.
Ingetokea Malimao amemfunga Azam ama Igo amemfunga Simba ama Kurugenzi amemfunga Yanga, ingekuwa ni stori kubwa sana kwa hizi timu.
Kabisa.
Timu ambazo zimeshatengeneza status ya hali ya juu na zenyewe zimepambana kwa kiasi kikubwa kuwepo hapo ambapo zipo. Unapokuja kufungwa na hizi timu ambazo zinatoka kwenye madaraja ya chini, tafsiri yake ni kwamba unashusha kile ambacho umekitengeneza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninachofikiri ni kwamba hizi timu zimetuonesha kwamba kwanza wanalinda brand zao ambazo wamezitengeneza, lakini pia wanaiheshimisha ligi kuu ya Tanzania bara kwa maana NBC Premier League, kwamba hili ni daraja la juu kabisa la ligi ya Tanzania. Hata kama mtatupa ugumu, tutaenda kuonesha kwamba nyinyi mna udhaifu kwenye ili eneo.
Sawa sawa.
Hata kama mtaenda kuweka low block, tutaonesha kwamba sisi tunaweza tukawafunga tu. Angalia kwa mfano mechi ambayo inaonekana hapa ya Azam dhidi ya Malimao, mpaka dakika 37 Azam hajapata goli kwa sababu Malimao ni kama aliamua kwamba sisi tunaenda kuwaonesha nyinyi jinsi ya kukaba, lakini njia ya kuwafungua shuti la Sospeter Bajana anapiga nje ya 18 anaenda na adhibu.
Ya Azam na Malimao. Ndio.
Lakini haya mashuti pia hawafungi hawa tu. Sospeter pia anafunga hata kwenye ligi, kumbe anaonesha kwamba kwenye ligi mnaona tunavyofanya, hata huko pia tunaweza tukafanya hivyo.
Kwenye ligi kuu.
Kwa mimi nafikiri ni kuheshimisha ligi kuu ya Tanzania bara na kuambia pia kwamba itakapotoka draw nyingine msitamani kucheza na Simba na Yanga na Azam.
Lakini thamani nyingine kidogo ipo kwenye uwakilishi wa haya mashindano.
Ndio. Mashindano, yes.
Timu hizi za NBC Premier League zinapoingia kwenye hatua hii zote, uzito wake ni tofauti na hizi timu za madaraja ya chini kidogo.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Ukiona zinatilia mkazo, manake zinaelewa mwisho wa safari ya Azam Confederation inanipeleka kucheza michuano ya kimataifa.
Ni wapi? Michuano ya kimataifa.
Sasa utaopti nini? Utaopti kwenda na timu ambayo bado ni changa au utaopti kwenda na timu ambazo ziko tayari kwenye NBC Premier League ambazo zinaweza kushindana? Sababu hata pamoja na kuwa zinashindana kwenye NBC, lakini bado ukienda kwenye michuano ya kimataifa ni level nyingine. Kwa hiyo nafikiri afya yake ipo kwenye huu uthamani wa kuelewa nini maana ya mashindano.
Nini maana ya mashindano? Charles, tukiwa tunataka kuondoka kwenye hiyo engo kabla ya kutazama hat-tricks ambazo zimefungwa kwenye hii michuano. Tofauti ya Azam Sports Federation ya msimu huu na msimu uliopita kwenye raundi hii kuingia kwenye hatua ya 32 bora, umeona tofauti kiasi gani kutoka kwenye hatua hii na kwenda kwenye hatua ya 32 bora? Timu zinaonekana kama zimekuja serious sana, tofauti na katika misimu miwili mitatu nyuma iliyopita.
Nadhani kile ambacho kinaenda kwenye ligi kuu kina reflect kitu ambacho kinatokea katika kombe la shirikisho la Azam.
Ya shirikisho.
Tazama ushindani ambao upo katika ligi kuu leo. Kwanza timu tatu tumezungumzia kwamba kuna Yanga anaongoza ligi, kuna Azam na Simba. Gap ni pointi 4, yani kati ya mtu ambaye anaongoza ligi na mtu wa tatu. Maana yake kwa mujibu wa kanuni, bingwa wa FA anacheza kombe la nini?
Ndio. Kombe la shirikisho.
La shirikisho. Bado hatujana na uhakika wa moja kwa moja kwamba tutaingiza timu 4 msimu ujao katika ligi, yani ligi yetu itaingiza timu 4 katika msimu ujao wa mashindano ya kimataifa.
Mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo imagine hao farasi watatu bado wenyewe pamoja na vita yao kwenye ligi kuu bado wanaamini kwamba kuna changamoto nyingine kwamba inawezekana nisimalize katika hizi nafasi tatu.
Ndio.
Au ukitazama level ya ubingwa, kila mtu anajua kwamba inawezekana mwisho wa siku katika ligi kuu mtu mmoja tu atakayekuwa bingwa.
Kabisa.
Opportunity inayobakia ni kombe la shirikisho ambao kila mtu anataka kwanza awe bingwa, yani kuondoka na heshima msimu huu.
Kombe la shirikisho. Ndio.
Kwa mfano kama Yanga anataka kulitetea wakati huu anapambana kwenye ligi.
Ndio.
Azam anataka kupata kombe la kwanza baada ya kulikosa kwa muda mrefu. Mara mwisho nakumbuka Azam alichukua ubingwa wa kombe la FA 2017 18 kama sikosei. Simba anataka kuretain ile heshima yake kukaa ya kutoka muda mrefu bila kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ushindani wa watatu wakubwa kwanza
Ilikuwa ni 18, 19, 17, 16 alichukua Mtibwa.
alichukua Mtibwa.
10?
18 19.
18 19 dhidi ya Lipuli.
Yeah.
Unasema kwenye FA.
Walichukulia Lindi, nakumbuka Ilulu. Kwa hiyo kwanza mafarasi watatu, lakini pia kuna hoja Mwamnyanyi ameitoa kwamba kwa hizi timu sasa ukiondoa kwa hizi hawa janti watatu wanaowafuatia nao wanaona hii ni sehemu special ya sisi kufanya nini? Kupata tiketi ya kushiriki katika mashindano ya kimataifa.
Tumetazama namna ambavyo Azam iliwafunga timu ya Malimao kutoka kule Rukwa, kipigo kilikuwa cha Katavi.
Wale wanatokea Katavi.
Katavi sio Rukwa, eh?
Katavi ni
Mkoa tayari huo.
Mkoa wa Katavi, lakini zamani
Mkoa wa Katavi
mkoa wa Katavi. Kuna mkoa wa
ilikuwa Rukwa.
na Rukwa, kwa sababu wale
Rukwa na Katavi.
Katavi.
wanashiriki ligi ya daraja tatu ngazi ya mkoa wa Katavi.
Kazi ya mkoa wa Katavi.
Makao makuu ya Rukwa ni Sumbawanga, makao makuu ya Katavi ni Mpanda. Kwa kuongezea hapo.
Alisema kwao ni boko, lakini kwa hiki ambacho anakisema hatuna mashaka na yeye Chazabel.
Sasa Tanzania yangu nisijue tena.
Bana, tuwatazame pia namna ambavyo Simba walicheza dhidi ya Eagle. Geoffrey Mwamnyanyi, Michael Yera pamoja na Charles Abel. Nikianza na Yera, namna ambavyo Eagle walikuja kuingia kwenye ule mchezo na Simba wakapata ushindi mnono kweli kweli. Kilikuwa ni kipigo cha mabao 8 kwa bila. Ilikuwa wakishinda bao moja tu wanawafikia Azam ambao walipata mabao 9 kwa bila. Tuwazungumze Simba, kikosi ambacho kiliingia kucheza na Eagle na namna ambavyo walicheza katika ule mchezo. Mwamnyanyi, mbona unacheka?
Kuna vitu vingine unamvalisha mtoto gauni la mtu mzima, mtoto mdogo
Ndio alichokifanya Simba.
lazima aliburute.
Twenzetu Geoffrey, twenzetu nani Michael Yera.
Kile kikosi wakati kinatoka ukikiangalia, alafu kaambiwa hichi kikosi kinaenda kucheza na Eagle ambao anacheza ligi ya mkoa, mabingwa mkoa wa Dar es Salaam, na Eagle wale alikuwa anashiriki ligi ya Diwani Cup huko wapi?
Mkoa.
Kurasini.
Kurasini.
Walimaliza nafasi ya pili kwenye ligi ya huko Kurasini, Diwani Cup. Lakini of course tunazungumzia mashindano ya Azam Sports Federation. Ukiangalia kikosi cha Simba ndicho ambacho kilimaliza mchezo, na mpango wa mwalimu kwenye kupanga kikosi ndio ambao uliamua nini ambacho kinaenda kutokea ndani ya uwanja. Unatizama mechi ambayo kwenye eneo la ushambuliaji una Moses Phiri, una Clatous Chota Chama, nyuma yake yupo Habibu Haji Kiombo. Unaweza kuona kila mchezaji hapa ana kiu ya kuweza kufunga. Ndio maana kwenye ile mchezo Pili anafunga magoli 4. Chama pia anakuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza vizuri. Kwa hiyo kikosi cha Simba kilikuwa ni kikosi ambacho kimekamilika sana kwenda kucheza kwenye mchezo dhidi ya Eagle.
Kuvaana na Eagle.
Kwa hiyo kila mchezaji pia alikuwa anajaribu kuona kwamba hafanyi makosa makubwa kwenye ile mchezo, kwa sababu kwenye mchezo kama ule kwa kikosi kile ambacho kilikuwa kimechaguliwa, mchezaji anaweza kafanya kosa afu lisionekane sana. Yaani hata kosa ambalo anafanya lisionekane kihivyo. Kwa hiyo ni mchezo ambao mimi nafikiri Simba aliumaliza zaidi kwenye kikosi ambacho alikiweka na kwenda kucheza pia dhidi ya Eagle ambao kwenye madaraja ni madaraja mawili tofauti. Automatically alikuwa anategemea kuona idadi kubwa ya magoli ikiwa inapatikana. Lakini kama angepanga kikosi ambacho ni kingine labda ingewezekana ingekuwa tofauti. Lakini mimi nafikiri kwa Eagle na Simba, yani hata kama Simba angeamua kutumia kikosi kingine cha ziada tofauti na kile ambacho kilianza, bado nafikiri Eagle alikuwa anatakiwa kupata tabu sana.
Geoffrey, tumeiona Young Africans ikicheza dhidi ya Kurugenzi. Miongoni mwa wachezaji ambao hatukuwaona kwa muda mrefu sana ni pamoja na Yusuf Athumani, na ameingia katika ule mchezo akifunga mabao mawili.
Athumani,
Yanga namna ambavyo wameingia kuvaana na Kurugenzi, ulitarajia kuona performance ya kiwango kile hapa na hapa? Young Africans wanafunga, wameutawala zaidi mchezo. Nimesikiliza mahojiano ya mwisho ya wachezaji pamoja na makocha, wachezaji wakisema kwamba Aziz Ki alikuwa mwiba kwenye ule mchezo. Young Africans waliutawala mchezo kila idara.
Kwanza ufahamu wachezaji wa NBC Premier League wanapokutana na wachezaji ambao wako kwenye madaraja ya chini wanakuwa na confidence ya kutosha na psychologically wanakuwa wako vizuri, kwa sababu wanaamini ni aina ya wachezaji ambao wao wanawamudu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo haijalishi wamekaa bench kwa kiwango gani, cha kwanza wanaingia kwenye eneo lao la saikolojia wakiwa wako sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kuona mtu kama Yusuf Othman anafunga magoli mawili ilikuwa ni kwenda kutekeleza mpango wa kujiamini ulioanzia kichwani kwa kuona utofauti wa daraja alilonalo na daraja ile jingine. Na kilichokuwa kinanitisha zaidi kwenye hii michuano, kwenye hizi timu Simba, Azam, Yanga pamoja na EF ambayo ishinda magoli 9. Hawa jamaa wanafunga magoli alafu wanakimbia mpira wanarudisha katikati. Yaani Moses Phiri anakufunga magoli mawili bado anachukua mpira anakimbia nao kwamba
Anawahi kwenda katikati.
Wewe ulikuwa unaogopa manake.
hayatoshi. Sasa wale wanataka kuwafanya nini watoto wa watu? Sasa hiyo inakuonyesha nini? Determination ya Watu kutaka kuwaonyesha kwamba daraja sisi tulionalo na ninyi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti kabisa.
Tofauti.
Na hizi mechi technically pamoja na tactically walimu wanazitumia kwa ajili ya kuweza kuboresha maeneo yao kwenye timu. Kwa mfano wanaweza kaongeza eneo la match fitness kwa watu ambao wanacheza nyuma.
Ndio.
Simba walimtumia Kennedy Juma pamoja na Mohamed Ouattara.
Watara na Beno.
Muhammad Ouattara na Beno Kakolanya
Beno Kakolanya. Ukienda kwa Yanga Afrika unaona kina Yusuf walifanyaje?
walipata nafasi.
Walicheza. Huku David Bryson
Kina Bryson.
David Bryson kwa Yanga ndio.
alicheza. Hii michuano kwa level hii hutoona wachezaji hao wakirejea kwenye baada ya mzunguko huu kumalizika, watu wakiingia kwenye 16 bora. Watu wataingiza mashine kweli kweli. Hawa kina David Bryson hutoona wakicheza nani ya mashindano.
Na hapo hapo pengine Charles atusaidie, amekaa kimya kwa muda mrefu sana. Charles, mtazamo wa huko nyuma, michuano hii ilikuwa inatumika kama kuwapa nafasi kubwa wachezaji ambao hawapati nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini kwa msimu huu inaonekana kuwa tofauti kabisa.
Ndio.
Unadhani inasindikizwa na nini hiyo?
Kubwa ni ushindani ambao kwanza umechochewa na ligi. Lakini pia hata hizi kutoa slot ya kushiriki mashindano ya kimataifa hii ni kitu kikubwa sana ambayo imeongezea ushindani. Lakini tukumbuke pia kwa upande mwingine ni nafasi ya timu kuzidi kuboresha maybe rekodi na CV na wasifu wao. Leo
Bana, umemwona Moses Phiri anaenda kuokota mpira kwenye neti?
yes.
Anarudisha katikati.
Na naona kuna mpira hata Kiombo wakati anafunga ile goli, wakati anashangilia, kuna mtu anamchukua anamwambia turudi haraka.
Twende turudi katikati.
Umeona?
Na hata game ya Yanga Afrika, msemaji wa afisa habari wa Yanga Afrika Ali Kamwe, wakati goli linafungwa anaambia rudisha twende katikati. Yaani tunataka tufunge magoli mengi zaidi.
Sawa sawa. Charles, hapo hapo tukazie tena kwenye hilo. Hawa ni Simba ambapo tumeona Moses Phiri akipiga hat-trick. Bana, mipira imekuwa inachukuliwa sana. Tutakuja kuzungumza kwenye hat-trick.
6?
Charles, ya mipira sita. Ihefu ya moto sana. Lakini ukitazama kwenye msimamo wa ligi kuu mpaka wanamaliza michezo 15, kama huridhishwi hivi kuwaona waliko kwenye msimamo. Kwenye Azam Sports Federation wamefanya wonders.
Huwezi kupoteza kote kote kaka. Yaani huwezi kupoteza kote kote. Na hawa ni Ihefu ambao hadi wanacheza mechi hii walikuwa wametoka kupoteza mchezo uliopita wa ligi baada ya kufanya wonders tuseme,
Waliopita waliwafunga Yanga wakafungwa na Kagera.
wakafungwa na Kagera. Kwa hiyo ni namna gani tunarudi katika kile ambacho pengine kujiweka sawa mentally baada ya kufanya ya kupoteza mchezo ambao mtangulia.
Ndio.
Unapokutana na timu kama hizi ndio sehemu sahihi ya kurudisha wachezaji
Sasa
Ngoja
sawa.
Charles, hapo hapo kabla kuja kunikumbusha kitu, navutwa shati hapa, tunakwenda kulipia bill.
nikukumbushe kitu.
Tunarejea tena baada ya dakika moja tu hivi, mtazamaji, endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Mimi ni Hassan Ahmed nikiwa nimejaa tele mithili ya pishi ya mchele. Siko peke yangu, niko na wachambuzi jadidi kweli kweli. Yuko Geoffrey Mwamnyanyi, lakini pia yuko Charles Abel mwandamizi, yuko na Kinda kwenye uchambuzi hapa, Brazilian Michael Hyera. Huyu ni Kinda kwenye uchambuzi, lakini anachipukia kwa kasi kubwa kweli kweli. Au mwandamizi unasemaje?
Ukinda kwenye ukinda kashatoka bwana.
Ashatoka kwenye ukinda.
Sasa mtu ana mwaka mmoja na nusu kabisa huko leo unasema kinda bwana, ukinda hana tena. Asipate pointi 3 kwenye ukinda.
Bwana, mipira ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wakiwa sambamba na bodi ya ligi inaweza ikaisha, au nyinyi mnasemaje? Tuzitazame hat-trick.
Sasa kwa nini iishe?
Kama zitaendelea hivi.
Ni TFF tuwatoe hao bodi ya ligi hawahusiki eh?
Sasa ndo yani kwa nini iishe sasa?
Sipo kwenye kanuni.
Sipo kwenye kanuni.
Bana, tuziangalie hat-trick sita ambazo zimepatikana kwa michezo ambayo imepita na zikiongozwa na timu kutokea ligi kuu ya kabumbu Tanzania Bara, NBC Premier League. Tukiwaanza hawa ni Young Africans ambao walipata ushindi wa mabao 8-0, ushindi mnono kweli kweli dhidi ya Kurugenzi na kijana mdogo kweli kweli wa Young Africans Clement Mzize Ameondoka na mpira kwenye huu mchezo. Nikianza na Geoffrey Mwamnyanyi. Clement Mzize mechi yake ya kwanza anaonekana ilikuwa ni mechi ya Young Africans dhidi ya Geita Gold kwa mechi ya ligi kuu, ndio mchezo wake wa kwanza ukichezwa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza pale, sio?
Yes.
Performance ya Mzize kama anatishia hivi, imeanza kuwa na kasi wa moto, licha ya kwamba kocha anatuambia ama amesema tusianze kumfananisha na washambuliaji ambao wamefanya makubwa kwenye ligi.
Clement alifunga goli kwenye mechi dhidi ya Kagera.
Ilikuwa ni Kagera eh?
Kagera.
Ile mechi imenyesha mvua sana
Yeah, sio Geita Gold, ni Kagera.
Kagera.
Sawa sawa, tuweke kumbukumbu sawa, ni Kagera na sio Geita Gold.
Kwa ambao labda hawakuwa wanamfuatilia Clement, ndio mara ya kwanza watakuwa wanamuona akiwa na Yanga kwenye NBC Premier League.
Ndio.
Lakini kwa waliofuatilia michuano ya vijana ilikuwa ni under 23, under 20 Chamazi, alikuwa anathibitisha quality alionayo Clement Mzize.
Under 20 ilicheza Chamazi.
Mwalimu amesema vizuri kwamba si wakati sahihi wa kumfananisha na washambuliaji ambao ni wakubwa.
Tunampa kofia kubwa sana.
Kwanza kwa umri wake bado hajamaliza mpira wa kujifunza kwa maana ya ujana.
Ndio.
Hajaingia hata kwenye maturity level ambayo inaanzia at least miaka 23 kwenda juu. Yuko bado hapa katikati. Lakini kinachomfanya apate nafasi ni namna ambavyo ametengenezwa kuwa mchezaji mzuri.
Sawa sawa.
Ana sifa zote mbili, ana sifa ya kuwa striker, ana sifa ya kuwa center forward.
Sawa sawa.
Kuwa center forward maana yake ni kwamba wako watu wanaweza wakakutafutia, wakakuletea, ukabadilisha nafasi kuwa magoli.
Kwa magoli.
Lakini wewe pia ukicheza kama striker maana yake unaweza kutembea kwenye eneo lote la zone ya 14 na eneo la mwishoni la kumalizia na ukafanya mikimbio ya hatari kwenye kutimiza principles zote tatu: kutengeneza nafasi, kusupport nafasi na kuitumia nafasi ambayo imetengenezwa.
Ndio. Imetengenezwa.
Sasa Clement anafanya hivyo na bahati ubora wa Clement ipo kwenye determination alionayo.
Ndio.
Determination yake inaonyesha ana njaa ya kutafuta nafasi ya mtu ndani ya kikosi ya Yanga Afrika. Na hiyo inathibitishwa kwa jinsi ambavyo akipata nafasi anazitumia kwenye kuweka magoli. Lakini kingine ambacho unaona kinakuwa bora kwa Clement ni morfolojia yake, yale umbile lake jinsi alivyo.
Umbile lake.
Ana uwezo wa kugongana, ana uwezo wa kubato na watu ambao unasema pengine hapo angeshindwa kwa udogo wake. Lakini kwa maana ya alichokifanya ni usahihi.
Sawa sawa. Charles, Moses Phiri MP anafunga, anaokota mpira, anataka kufunga tena, anafunga tena, anakwenda kuokota mpira, anaokota tena mpira, anakwenda kufunga na tena. Performance yake kwenye michezo hii ya Azam Sports Federation, akaondoka na mpira naye. Katika hat-trick sita ambazo tunazungumza, ya pili ni ya Moses Phiri.
Yani kwa ninavyofahamu jinsi Phiri alivyomshindani hii mechi, nadhani alimwambia kocha mimi lazima nicheze. Yani tunarudi pale pale. Yani ukiangalia ubora wa aina ya wachezaji ambao walikuwa wanamdhibiti Moses na kile ambacho tayari ameshakiprove kwenye ligi na hata katika huko alikotoka. Yani kwa hiki alichokifanya, yani sio kitu ambacho inaweza kikawa ni mjadala mkubwa. Yani kitu ambacho yani kilitegemewa. Labda asingefunga hiyo hat-trick ndio ingekuwa ni story kwamba Moses anamalizaje bila kufunga hat-trick.
Ndio ingekuwa story.
Kwa hiyo ni kama amefanya kitu ambacho tutegemea akifanye. Nitegemea kitu akifanye. Tazama namna ambavyo alivyokuwa, yani wachezaji wa Eagles, yani kama walipoteza ile, sijui nisemeje, yani unajua wakati mwingine swala sio umakini.
Umakini ule.
Wakati mwingine kinachokuwa hukumu ni ndio maana nikasema kwamba shaka yangu ni kwa namna gani ambavyo walimu wa hizi timu walijiandaa kucheza na hizi timu kubwa.
Ndio. Ni timu kubwa.
Mimi namfahamu mwalimu Kanaka Mfumo ambaye anaifundisha Eagle. Ni mwalimu ambaye anapenda sana timu yake icheze. Yaani ni mwalimu wa staili hiyo, Joseph Kanaka Mfumo.
Joseph Kanakamfumu. Ndio.
Lakini kwa unapocheza na hizi timu kubwa, mpango wa kwanza, hata Brother Mwamnyanyi hapo kama alikuwa kusema muda alikuwa anataka kulizungumzia hilo.
Ndio.
Mpango wa kwanza ni kutofungwa, yani kutofungwa goli nyingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunasema timu lazima iwe compact. Lakini ukijaribu kuangalia, hebu angalia space kati ya beki na Phiri. Automatically Phiri atakuadhibu tu. Yaani kuna shambulizi kama hilo goli tunaloliona ilikuwa ni 4 against 3, wachezaji wa Simba wako watatu, wachezaji wa Eagle wako wanne, yani walinzi wako wanne. Yaani ukishatengeneza mazingira hayo tu, mtu kama Phiri ambaye tushamzoea kwamba anaweza kupindua hata mabeki watatu au wawili, lazima atakuadhibu tu. Kwa hiyo ni
Sawa sawa. Charles ametoka kumzungumzia Moses Phiri MP, lakini nikihamia upande mwingine nitakuwa na Michael Hyera. Michael, tukiyazungumza magoli ambao wanafungwa na kina Moses Phiri, ukiyazungumza mabao ambao wamefungwa na kina Clement Mzize, Unaweza ukapata mashaka hivi na wasiwasi ukisikia Sadala Lipangile naye amepiga hat-trick kwenye mashindano haya. Kwa sababu gani? Aina ya viungo ambao wako Simba, viungo ambao wako Yanga ni tofauti na quality ya viungo ambao wanapatikana kina Boys. Lakini Sadala Lipangile katika hali isiyotarajiwa na wengi amepiga hat-trick.
Kwanza jamaa mara nyingi anacheza kwenye nafasi ya ulinzi akiwa na KMC.
Ndio.
Lakini kuna muda hata msimu uliopita pia alikuwa anatumika kama mshambuliaji, yani mchezaji ambaye anamudu kucheza nafasi zaidi ya moja uwanjani.
Mshambuliaji.
Versatile.
Versatile player.
Versatile player. Yes, ni miongoni mwa wachezaji ambao tunao Tanzania na anaweza kufanya hilo jambo.
Ndio.
Na faida ya kuwa na mchezaji kama yule kwenye timu ya mpira miguu, mwalimu kisafiri na wachezaji 23 anahesabia umesafiri na wachezaji 30. Kwa sababu huyo utakuwa unaweza kumtumia kwenye nafasi nyingine za ziada.
Ndio. Sawa sawa.
Inaweza ikatokea umeenda naye kwenye mechi, fullback namba 2 ameumia, unamchukua unamweka.
Ndio.
Center back amezingua, unamchukua unamweka. Midfield ama mshambuliaji unamchukua unamweka. Kwa hiyo
Amefunga magoli magumu sana Lipangile.
amefunga magoli 4 kwenye ule mchezo na amekosa tuta penalti, ambayo penalti tunasema ni kama ni uwezekano wa kufunga basi ni zaidi ya 80% wewe unakuwa kwenye nafasi ya kuweza kufunga kuliko yule ambaye anaweza kanauzuia.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo alikuwa kwenye nafasi ambayo mara kadhaa tumeona akicheza, na kizuri ni kwamba alituthibitishia kwamba anaweza pia kuimudu hiyo nafasi bado. Na anacheza dhidi ya Tunduru Korosho ambao kimsingi wanacheza ligi First League, lakini hawana wakati mzuri huko ambako anacheza kwenye First League. Lakini sio kwamba ni timu ya kuichukulia poa moja kwa moja. Unaweza kuona timu ilikuwa na msupport, nilikuwa naona jinsi ambavyo mtu kama Awesu Awesu, kiungo wa KMC, ni kama alikuwa anatamani Sadala afunge zaidi.
KMC.
Ilitokea ile instance ya penalti, yeye ndo alikuwa wa kwanza ujue Awesu Awesu kuchukua mpira kumpa Sadala kwamba wewe piga tena, kwa sababu wakati alikuwa na goli 2 tayari.
Sadala Lipangile. Ndio.
Akaambiwa uchukue mpira uende ukapiga. Kwa ni kama timu ilikuwa inamsupport na hata pia mipira ambayo ilikuwa inaelekezwa kwake ilikuwa ni mizuri zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwake kufunga inampa kitu kizuri kwake binafsi, lakini pia kwa timu nafikiri inaweza kumuongezea kitu, kwa sababu kwenye eneo la ushambuliaji ya KMC mtu pekee ambaye anaweza kumwamini zaidi kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza akatufungia magoli mengi ni Mateo Anton. Waziri Junior kuna muda unasema huyu ni striker, lakini kuna muda anafikirisha sana kwa jinsi
Hujui anataka nini.
Yaani ingia toka.
huwezi kujua jinsi gani ambacho anakitaka kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo inaweza ikawa inawasaidia pia KMC.
Geoffrey, wakati tunakwenda mapumziko tuligusia kidogo Ihefu.
No.
Tukasema ukitazama kwenye makaratasi ilipo na ukiwaona uwanjani kama unaziona timu mbili tofauti, timu ya kwenye makaratasi na timu ambayo inacheza uwanjani. Andrew Sinchimba naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga hat-trick kwenye michuano ya Azam Sports Federation. Makali yake ndo yanarejea ama wamekutana na timu mchekea?
Kwanza nishawahi kusema hapa hapa, EF ni moja kati ya timu ambazo zina wachezaji waliokomaa. Kuna wachezaji ambao unasema wanachipukia, kuna wachezaji waliokomaa na wachezaji waliofanikiwa.
Ndio.
Kwa squad ya EF ina wachezaji waliokomaa.
Waliokomaa.
Kwa hiyo kushinda goli 9 ilikuwa si bahati mbaya. Kama mpinzani wa EF yoyote anaenda kwa underrate kwa kufikiria position alionayo kwenye NBC Premier League, unaweza kukutana na magoli 20 kwa sababu mchezaji mmoja mmoja anaweza kupa utofauti wa kucheza naye.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa Andrew Simchimba nafikiri tunasema kila kitu kina mahali pake pa kufufukia.
Bana, umeiona lakini ile Mtama Boys.
Ingekuwa ni Mtama Boys imetengeneza uwele, ingepata hata magoli mawili.
Hasa hiyo ndio timu ambayo mimi imeniumiza kwa sababu ndio timu ya kwetu
Ah, ndio
Hiyo ndio timu ya
mimi.
timu ya kwenu.
kwao.
Mtama.
Hivi Mtama ni kwa Nape Nnauye?
Ruangwa hiyo. Kwa Nape.
Ndio, kwa Nape, ndio. Ndio kama unaelekea huko Ruangwa, si ndio?
Kwa hiyo zimemuumiza timu mbili.
Na sijui kwa nini michuano ya safari imekuwa na nafaka na aina ya majina ya nini vitu vya kula, malimao, korosho.
Hebu Charles, tumalize kwa Richardson Ngondia wa Mbeya City. Na mwanzoni ulikuwa ukimtazama unaweza ukaona ni miongoni mwa wachezaji machachari, uhatari wake hauonekani, lakini ameibuka na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga hat-trick katika mechi yao ya Azam Sports Federation.
Shida kubwa inayoathiri Richardson Ngondia ni consistency.
Ndio.
Yaani kwenye miguu yake ana kitu lakini kinakuwa na mwendelezo kiasi gani, ndio hicho ambacho ni challenge ambayo pengine mimi naweza nikampa tuione katika ligi, kwa sababu kuna wakati anafanya kitu kikubwa na anabaki kwenye midomo yenu, lakini baada ya hapo anaweza akakata mechi 5 6 anashindwa kufanya kile anachokifanya, kwa sababu kama unakumbuka msimu uliopita mwanzoni alikuwa ni key player wa kikosi cha Mbeya City.
Ndio. Namsahau. Kabisa.
Ghafla tukasikia amepotea. Zile dakika za mwisho kama akaanza kuibuka tena akapotea. Kwa hiyo Kwa upande wake ana hiyo changamoto ya kuhakikisha ana maintain kile ambacho anakifanya. Asifunge hat-trick, lakini pengine basi angalau kujitahidi kuwa na mwendelezo wa kile anachokifanya.
Michael, Misitu walikula wiki wakifungwa na maafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons. Kwenye huo ushindi wa Prisons wa mabao 7, kuna mtu anaitwa Ismail Mgunda alipiga hat-trick kwenye hiyo mechi.
Mgunda. Mbeya ndo wamezalisha hat-trick nyingi zaidi.
Ndio.
Kwa sababu EF kule Mbarali ilitoka hat-trick, Sokoine pale zimetoka hat-trick mbili.
Hat-trick 2.
Kwa maana ya Lisa Ngoja pamoja na ya Ismail Mgunda.
Ismail Mgunda.
Wao ndo wamechukua mipira mingi ya TFF.
Asinchimba.
9.
Na Simchimba ndio Mbarali.
Si ndio hivyo?
IF.
Yaani Mbarali mmoja pale mjini imebakia mipira miwili.
Hat-trick 3 Dar es Salaam, hat-trick 3 zimetokea Mbeya.
Zimetoka Mbeya. Na hiyo ndo mikoa ambayo inaongoza kwa kuwa na timu nyingi za Premier League.
Kwa hiyo siseme Mbeya
Hat-trick 4. Azam alikuwa na hat-trick.
Azam hakuwa na hat-trick.
hakuna hat-trick.
Okay.
Azam mtu ambaye
Wachazi vipi?
Waligawana.
Azam magoli yaligawanyika gawanyika sana. Aliyefunga magoli mengi alifunga brace yule nani? Alifunga mawili. Sop Abdul.
Sopu Abdul Hamis, mfungaji bora.
Yeah, mfungaji bora wa msimu uliopita.
Tumia neno mfungaji bora wa mashindano yaliyopita.
Hii ujambo lakini.
Niko sawa sawa.
Na umalizie michuano iliyopita.
Ndio. Ya Azam Sports Federation.
Ya Azam Sports Federation alimaliza hivyo, lakini kwa Mgunda unajua uki Mbeya yani Prison anakufunga hat-trick.
Prisons.
Walifunga msimu uliopita dhidi ya Namungo, alifunga Jeremia Juma msimu uliopita alifunga Namungo, lakini msimu huu anakuja Ismail anafunga.
Jeremia Juma Mgunda.
Nilikuwa nasikia mahojiano baada ya mechi, wachezaji wa Misitu wakawa wanasema da, hii mechi sisi ni kama tumeonewa sana. Tanzania Prison wametunyanyasa sana kwenye kiwanja. Wamecheza kana kwamba wanacheza na timu ambayo ipo kwenye level zao. Lakini ndio mashindano. Kwa hiyo yani ni kama walikuwa wanaona kwamba mbona wa Prison leo sisi kama ametukamia sana.
Kwa hiyo atakaje?
Ndio.
Lakini ni football, serious umekuwa mkubwa, ndio maana naona hata idadi hiyo ya magoli imeweza kupatikana, kila mmoja anaweza kuona mbio za ufungaji bora zinaanzia kwenye hii hatua.
Hapo hapo kwenye mbio za ufungaji bora, Charles, kama utakumbuka, Abdul Hamisi Selemani Sopu, yeye ndiye mfungaji bora na ndio ambaye anashikilia rekodi ya kufunga mabao 9 kama utakuwa unakumbuka. Lakini yeye na Omari Yasini ambaye sasa hivi anatajwa kuwa ni mwalimu Korogwe huko. Ndio vipi Shaka? Mbona unacheka?
Yaani yeye nimecheka, yaani kutoka kwa wafungaji bora mpaka kwa, yaani maana huyu ameuchukia kabisa mpira anaonekana.
Na sasa hivi ameenda kuongeza elimu tena. Ndio ambao wamekuwa wafungaji bora. Pale Tanga kuna timu ilikuwa inaitwa Mshikamano. Kwa hiyo alikuwa anafundisha huku anacheza mpira. Yaani kama vile
Maana ni amateur huyo, amateur football.
yeah.
Yeah.
Au kama
Tunasema alikuwa anacheza soka la ridhaa, sio la kulipwa, kwa sababu soka la ridhaa maana yake unategemea
Chukua mfano wa nanili Eric,
bado unamkumbuka Mugane Yoya?
Kama ilivyokuwa Migani
hata alivyokuwa nanili Eric Ngwegwe.
Au unaweza ukamtaja mfungaji wa Namungo. Yeye aliamua kuquit kidogo akaenda zake shule, alivyomaliza akaendelea kucheza
Lusajo.
Delian Lusajo
mpira Lusajo. Ya Lusajo Mwaikenda. Kwa hiyo Sopu ana heshima yake kwenye michuano hii ya Azam Sports Federation. Bana, kama tuhame hivi kidogo mara baada ya kutazama hat-tricks ambazo tumeshuhudia zikifungwa kwenye raundi iliyomalizika na sasa wanakwenda kwenye hatua ya 32 bora. Huko pia je, tutashuhudia mabao mengi zaidi? Na hapa nije kwa Geoffrey Mwamnyanyi. Geoffrey, tumeshuhudia hat-trick nyingi sana zikifungwa kwenye raundi hii iliyopita. Raundi ambayo inafuata, timu hizi ambazo zimepata nafasi ya kuingia 16 za ligi kuu zote, ziko timu ambazo zitakwenda kukutana zenyewe kwa zenyewe na ziko timu ambazo zitakwenda kukutana na timu nyingine huko. Je, unaona hat-tricks nyingine nyingi zikiendelea ama idadi ya mabao haya ya kufungwa mengi mengi yanaweza yakapungua?
Sifikiri kama zitakuwa nyingi kama zilivyo sasa hivi kwa sababu ya level ya ushindani, lakini bado zitaendelea kuwepo.
Ndio. Ndio.
Moja kati ya michuano ambayo imekuwa inatoa matokeo ya kushangaza ni Azam Sports Federation kama kombe la dunia, lakini utofauti wa hii ni kwamba watu huwa wanashindiwa magoli mengi sana.
Sports Federation kama kombe la dunia.
Nafikiri waliwahi kufungwa Ruvu goli 7 Kwa ni Ruvu na Simba kwa ni Ruvu nafikiri kama kumbukumbu zangu ziko sahihi.
Yeah. Kwenye Azam Sports eh?
Timu ambayo unaidhania kwamba inapita inakuja inazibiwa na inatoka.
Ndio.
Duniani kote FA imekuwa na matokeo ya kushangaza kidogo, lakini kwa msingi wa swali lako nafikiri zitaendelea kuwepo, lakini hazitakuwa nyingi kama ambavyo zimekuwa hivi sasa.
Ndio. Charles, wakati tunaondoka kwenye michuano ya Azam Sports Federation itakuwa hatuwatendei haki watazamaji wetu tusipouzungumza mchezo wa Dodoma.
Naam.
Mechi ilikuwa dume sana ile.
dhidi ya TMA.
TMA Star. Mechi
TMA ni chuo cha maafisa wa jeshi Monduli.
Naam, Arusha hiyo eh? Sasa mechi ile Charles Abel ilimalizika kwa sare ya bila kufungana, suluhu ya bila bila. Wakaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalties na tukashuhudia penalties ilikuwa 4-3. Yaani Dodoma Jiji wamepata penalties 4 na wa TMA wakapata penalty 3. Mechi hii ilikuwa ni ngumu kiasi gani?
Unajua ndio maana nikasema, unajua kuna timu ziko madaraja ya chini lakini zina uhisi ubora wa timu za ligi kuu, wanaweza wakamachi nao.
Kabisa.
Ukiangalia timu TMA hata katika ligi ya daraja la pili, ligi ya second division, ni timu ambayo inaleta competition na inaonyesha kabisa kuna kitu ambacho inaweza kukifanya ikapanda kwenye ligi ya championship. Kwa hiyo ni mechi ambayo wao waliona kabisa kwamba kwa ubora wa Dodoma, yani kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza unaona kabisa wanaweza wakamatch ubora wa Dodoma.
Sawa sawa, basi tuhame hapo tuangalie kile ambacho pengine wengi walikuwa wanakisubiria kwa hamu kubwa kweli kweli. Ni draw ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo leo tumeshuhudia ikipangwa, na kwa kuanzia Charles Abel, Michael Hyera pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi, nadhani tuanze kuitazama draw hii, hasa tukiangalia michuano ya kombe la shirikisho. Young Africans uso kwa uso na Tout Puissant Englebert Mazembe kwenye kundi D.
Young Africans.
Young Africans from Tanzania, also known as Yanga, in Group D, in position D3, joining AS Real from Bamako. Let us have a look at the teams again in all the groups from Group A.
Maana ya klabu hiyo hiyo pia TP Mazembe anakutana na klabu ambayo, kwa maana hiyo TP pia ni klabu ambayo imeshiriki mara nyingi.
Bingwa wa vilabu dunia.
Yes, imeshiriki pia klabu bingwa ya dunia, michuano ambayo inasimamiwa na FIFA, imeenda pia imeshiriki huko.
Ndio.
Kwa hiyo ni klabu ambayo unahitaja kama klabu ambayo ni kubwa. Ukilitaja kundi lao TP Mazembe unaweza ukamweka kwenye sehemu ambayo unatakiwa kumpa heshima yake, kwa sababu yeye yupo pale akiwa tayari amenusa ubingwa wa hiyo michuano, kwa maana ya kuchukua mwaka 2016 alichukua mara mwisho 2017 alichukua mara mbili mfululizo. Na ilikuwa ni TP ambayo ilikuwa imetoka kwenye ubora mkubwa kabisa mwaka 2015 ambapo alichukua ligi ya mabingwa barani Afrika. Then baada ya, yani ni kama alikuwa ameyumba, ndo akadondokea kwenye kombe la shirikisho 2016 pamoja na 2017 wakaenda akachukua huo ubingwa. Lakini kama utakumbuka vizuri pia 2016 wakati TP Mazembe anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, ni msimu pia ambao Yanga alishiriki kombe la shirikisho barani Afrika na alipangwa naye kundi moja TP Mazembe, na isivyo bahati kwa Yanga alipoteza michezo yote miwili.
Ndio.
Alipoteza kwenye mchezo ambao alichezwa Dar es Salaam goli 1, lakini pia akapoteza kwenye mchezo ambao ulichezwa kule Lubumbashi goli 3. Kwa hiyo ndio TP Mazembe ambaye yuko naye Yanga kwenye group D.
Geoffrey Mwamnyanyi, tuna group A, tuna group B, tuna group C na D. Lakini kwanza hebu tuyatazame ama tujikite zaidi kulizungumza group D ambalo lina timu mwakilishi pekee kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwa nchi yetu hapa kwa maana ya Tanzania, TP Englebert Mazembe kutoka DRC, lakini pia kuna US Monastir ya Tunisia, wako Young Africans ya hapa nyumbani pamoja na Real Bamako ya pale Mali. Ipi nafasi ya Yanga kwa kundi hili tu ukilitazama, nafasi ya Yanga kwenye kundi hili, anaweza kubabanua, anaweza akapambana, akaipeperusha vyema bendera ya nchi yetu? Michael anafurahi
Anaweza kupapatuka.
Umetumia neno kubabanua, yani kupapatuka.
au kupapatuka
Yeah, unajua mpira unaenda unabadilika eh? Na michuano hii ya kombe la shirikisho, no, nazungumzia michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF.
kombe la shirikisho. Ndio, na hilo kombe la shirikisho ni la kimataifa mzee wangu.
Ndio nazungumzia ndani yake. Ukisha shirikisho inakuwa inamaanisha mpaka klabu bingwa.
Sawa,
Inachezwa kwenye mkakati mkubwa sana.
ndio.
Inachezwa kwenye mkakati wa ndani ya uwanja, unachezwa kwenye mkakati wa nje ya uwanja. Nje ya uwanja unazungumza namna gani ambavyo management na timu zinaweza kufanya analysis ya kutosha kwa kujiridhisha na kujishibisha kwamba unachokwenda kukifanya juu ya mpinzani wako unakifahamu.
Ndio,
Vinginevyo unaweza kukuta umebabaduliwa kwa kiwango cha kutosha kabisa.
ndio, ndio.
Sasa ukiwaangalia kwa Yanga Afrika, kwa hizi timu zote hapa, nafikiri wanaweza kuwa na faida ya kuwajua zaidi TP Mazembe kwa sababu ya historia, kwa sababu Wameshakuja hapa kwa sababu hata majuzi tu hapa walicheza na Azam FC kwenye michuano yao ile ya kualikwa, lakini wamekuwa ni watu ambao tunaweza kuwafahamu.
TP Englebert, ndio,
Tamaduni zao wanaweza kufahamika.
Ndio.
Nafikiri kinachoweza kuchallenge kwenye hilo eneo labda ni unarudi kwenye eneo la namna ambavyo Yanga watathibitisha ubora wao walionao kwenye kikosi na juu ya TP Mazembe ambao na ukiwatazama ni kama vile wanataka kuitumia michuano ya Confederation kutaka kurejea kwenye ubora wa ligi ya mabingwa, kwa sababu nafikiri wao wakijitazama wanaona sisi hadhi yetu ni kwenda kwenye ligi ya mabingwa, na walitolewa na Vipers.
Mabingwa. Ndio.
Na ukiwatazama Vipers walikuja hapa kama tuna kumbukumbu sahihi, ilikuwa ni siku ya kilele cha Mwananchi na wakashinda wakapata kilele nasema cha Mwananchi na wakapata matokeo hapo.
Ndio. Kilio kilele.
Kwa hiyo ukiwatazama Yanga kwenye kundi binafsi, kama Yanga atacheza vizuri michezo yake hasa ya nyumbani, nafikiri anaweza.
Ndio.
Na unaona ratiba ilivyomkalia, anaanza ugenini, anamaliza ugenini.
Ugenini.
Kwa hiyo anachokifanya nyumbani ndio ambacho kinaweza kumvusha hapo.
Charles, Yanga atarudi Tunisia tena na pale atakutana na US Monastir ya kule Tunisia.
Ndio.
Safari yake ya mwisho Yanga kwenda Tunisia alifanya makubwa kweli kweli.
Ni majuzi tu.
Wengi hawakutara majuzi na walivaa jezi nyeusi.
Majuzi tu.
Na ile jezi nyeusi mpaka leo inaonekana kuwa ni jezi ya kismati.
Kama kawaida.
Kweli kabisa.
Umeliona kundi la Young Africans wawakilishi pekee kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwa hapa nyumbani, timu ambazo wanakwenda kukutana nazo. Unaiona wapi nafasi ya Yanga kwenye haya mashindano ukilitazama kundi hili? Na taarifa zinasema tarehe 12 mwezi wa pili ndio mechi hizi zitaanza kuchezwa mwakani hapo.
Yes, tulikuwa tuna mjadala na Mwamnyanyi hapa kabla hatujaingia ndani. Tulikuwa tunazungumzia hiyo ubora wa hizi timu ambazo kutana nazo. Sio kundi gumu kwa Yanga, lakini pia ni gumu.
Ni gumu.
Yaani ni kundi ambalo liko fair, tunasema ni fair group kwa maana kwamba ni namna gani wewe ambavyo unaweza ukazichanga karata zako. Nadhani kwa maana ya ubora wa ndani ya uwanja, Yanga ana quality ya kuweza kumatch wapinzani wote.
Ndio.
Yaani Monastirieni au TP Mazembe pamoja na Real Bamako ya Mali.
Mazembe. Real Bamako ya Mali pale.
Changamoto kubwa ambayo naiona ambayo Yanga wanatakiwa ifanyie kazi kwa kiasi kikubwa ni swala la logistics.
Ndio.
Safari, unajua wanakutana na timu tatu ambazo zinatoka katika kanda tofauti na ukanda ambao tupo.
Ndio.
Kuna ukanda wa kaskazini kule Afrika, North Africa, UNAF ambao ni kanda inaitwa UNAF ya kisoka.
Magharibi,
Ndio.
Wanakutana na Mali ambayo ipo West, wanakutana na TP Mazembe ambayo ipo kanda ya kati, ambao kwa sasa hivi yani wako ukanda wa kati.
Afrika ya Kati.
Sasa kihistoria na uzoefu, hizi ni nchi ambazo kuna changamoto kubwa sana ya kuenda, yani ya kuingia.
Au tuseme kuna fitna nyingi za kisoka.
Hapana, yani simaanishi fitna tu. Hakuna ndege moja kwa moja kutoka Dar es Salaam
Mali.
kwenda Mali. Sio, unanielewa? Maana yake aidha uende Lubumbashi au uende sio, yani kama aidha utoke Ethiopia uende Ethiopia.
Ufanye transit.
Sio, unanielewa? Ambayo hata hiyo transit pia inategemea kuna moja kwa moja unaweza kutoka Ethiopia kwenda Mali au lazima utue nchi fulani uende ili wakuta Simba wakati wanaenda Niger kucheza na,
Ndio. Kwa hiyo inakuwa ni kama wake up call kwa Yanga hiyo, kama wanaweza kuondoka na ndege ya kukodi.
sio, unanielewa? Ukija kwa Monastirieni lazima aidha uende Turkish na hivyo. Lakini pia hata kwa Kongo kumekuwa na hizo changamoto. Kwa hiyo kama Yanga watajipanga kwenye upande wa logistics na benchi la ufundi likajiandaa vizuri kwa maana ya ubora uwanjani, Yanga anaweza akamechi. Ingawa pia kitu kingine ambacho kinaweza kaleta ugumu kidogo kwa Yanga ni namna fixture yake ilivyopangwa.
Anaanzia ugenini, anakuja nyumbani, anamalizia ugenini.
Anaanza away na Monastirieni, anakuja kucheza na TP Mazembe nyumbani. Kwa hiyo kimahesabu ya kimpira ya kimaili makundi, maanake Yanga hataki kupoteza hizi mechi mbili za kwanza.
La kwanza.
Kwa sababu kama akija kupoteza, maanake anakuja kukutana mechi ya tatu na Real Bamako, ambao Bamako anakuwa tayari kashakutana na majanti wawili kwenye mechi mbili za mwanzo.
Mechi za kwanza.
Basi kama wasemavyo Waswahili, uionapo ambari zinduna haiko mbali. Tutazame upande wa pili wa shilingi ambapo tunaiangalia Simba, wakilishi pekee kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika, na wao pia tumeshuhudia wakipangwa kundi C, wakati Yanga wakiwa kundi D, Simba wako kundi C wakiwa na timu kama Raja Casablanca, Horoya pamoja na Vipers kutoka Uganda. Hilo ndio kundi la Simba ambalo kama ambavyo wanaonekana Raja Casablanca, wako Horoya, wako Simba pamoja na Vipers ya Uganda. Mwamnyanyi, kundi la Simba hili, aina ya timu ambazo wanakwenda kukutana nao, majirani zetu ni Vipers wa hapo Uganda.
Ni kundi la namna gani?
Na ndio watu hatari.
Tunaweza tukasema ni kundi la kifo au bado mapema sana?
Ya, ukilinganisha na makundi mengine, hapana, si kundi la kifo. Lakini ni kundi liko very tricky.
Ndio.
Liko very tricky kwa sababu Raja tunafahamu yeye ana historia yake sasa hivi ameshikilia hapo.
Ndio.
Horoya ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa kwenye transition ya kutoka kwenye timu zile za madaraja ya kawaida. Kuna timu ambazo ziko chini, ziko za madaraja ya kawaida, kuna timu ziko kwenye transition na kuna timu ambazo zimefanikiwa.
Ndio. Zimefanikiwa.
Hawa wako kwenye daraja hili la transition hapo. Wametoka kwenye timu ya kawaida kwenye transition ya kwenda kwenye kutaka kufanikiwa.
Title contenders wale. Ndio.
Sasa ukiwatazama Horoya na ukawatazama pia Vipers. Vipers ambacho kinastusha kidogo ni namna gani ambavyo safari yao ya kuingia hapa imekuwa ni ya kugongana vigogo kama kina TP Mazembe na ameweza kumuondoa.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri watu wengi wakilitazama kundi wanaweza kusema tutampiga Vipers alafu tutampiga Horoya. Nafikiri kama kuna kitu ambacho Simba wanahitaji kuwa makini zaidi kwenye hili kundi ni namna gani ambavyo watacheza na Vipers pamoja na Horoya. Ingawa kwa matokeo hivi karibuni na uzoefu wa Simba kwenye michuano ya kimataifa, nafikiri hata wao wanaumiza kichwa namna gani ambavyo watachukua points kwa Simba.
Ndio. Michael Hyera, walau kwa nusu dakika, naona muda unanivuta shati hapa. Kundi la Simba, kuna Horoya, kuna Vipers.
Fair group ni group ambalo ukiangalia kwa Simba nafikiri ametoka tu kwenye pot 3, lakini kwa hawa wapinzani ambao amekutana nao nafikiri Simba bado anaweza kumtaja kama timu ambayo inaweza ikawa inaogopwa na wapinzani wao. Yaani nafikiri Vipers awali tu msemaji wao alikuwa anasema anatamani kucheza dhidi ya Simba. Na ilivyo bahati ni kwamba amekutana nao.
Abdul Wasike anaitwa.
Alisema kwamba anatamani kukutana na Simba Sports, aoneshe kwamba hii Afrika Mashariki wao ni watu sio wa kuwachukulia kirahisi rahisi.
Ndio. Wa namna gani?
Kwa hiyo ni kundi ambalo ukitizama kutokana na hiyo dabi ya Afrika Mashariki kati ya Simba na Vipers, lakini nafikiri mechi ambayo atatakiwa kujiandaa nayo zaidi ni dhidi ya Raja Casablanca, mechi ambayo anacheza na taifa kutoka UNAF.
Charles, naona muda umetutupa mkono kweli kweli, lakini Charles, walau kwa robo dakika hivi, sekunde 15, unaweza kusema chochote. Simba safari yao unaweza ukasema inaisha mapema au Young Africans, ama tunatarajia kuwaona tena kwenye hatua ambazo zinafuata?
Kama wakijipanga vizuri, mimi naamini wanaweza wakajipanga, kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi Horoya ni timu ambayo hata rais wao au mmiliki wa timu Antonio Soare kwa mfano amepunguza bajeti ya uendeshaji wa timu. Kwa hiyo nadhani wakijipanga vizuri nafasi ya kwenda mbele wanayo.
Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta kwenye dakika 90. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, mimi ni Hassan Ahmed ambaye nilikuwa nikiongoza jopo la wachambuzi likiongozwa na muandamizi Charles Abel. Mzee nakupa heko, lakini Michael Hyera nakupa shumbe, bila kusahau Geoffrey Mwamnyanyi mimi nakupa kongole.
Starehe.
Niseme asante na tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV. Burudani kwa wote.